Ndugu waandishi wa habari, nimewaiteni leo tarehe 22 kwa swala moja tu kuhusiana na kesi iliyoko mahakamani toka mwaka 2020 inayowahusu George Benson Sanga, Optatus Nkwela pamoja na Goodluck Mfuse ambao wanatuhumiwa kufanya mauaji ya mwanachama wa CCM ambaye alikuwa anaitwa Emmanuel Polycarp Mlelwa. Itakumbukwa hawa vijana watatu walioko gerezani walikamatwa mwaka 2020 mwezi Agosti, tukiwa katikati ya kampeni za uchaguzi mkuu, na kauli iliyotolewa na aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mgombea urais kwa mwaka 2020 Mheshimiwa John Pombe Magufuli akiwa anafanya mkutano wa kampeni jijini Makambako, alitoa oda ya kuhakikishwa hawa vijana wanafikishwa mahakamani kwa tuhuma za mauaji. Sasa toka mwaka 2020 kesi hii ilianza kusikilizwa mwaka huu, na baada ya kusikilizwa chini ya Jaji Mrisha, Jamhuri walifanikiwa kuleta mashahidi wanne. Shahidi wa ambaye alishuhudia, alifanya postmortem ya mwili, daktari, lakini vile vile walileta shahidi ambaye alifanya upelelezi wa kesi hii ambaye ni askari wa jeshi la polisi. Katika ushahidi wa hao watu wanne walioletwa mahakamani, Jaji Mrisha alikataa kupokea maelezo ya mshtakiwa namba 2 na mshtakiwa namba 3, Optatus Nkwela na Goodluck Mfuse. Maelezo haya kisheria, Jaji Mrisha alikiri kwamba hayana vigezo vya kisheria vya kupokelewa na Mahakama Kuu, akayakataa. Baada ya kukataliwa kwa ushahidi huo ambao sasa jamhuri ilionyesha kwamba ndio ushahidi ambao ilitegemea jamhuri iweze kwenda kushindia kesi, ofisi ya DPP ililiondoa shauri hili mahakamani, na lengo la kuondoa shauri hili mahakamani ilikuwa ni kwenda kujipanga upya na kuwatengeneza vizuri mashahidi ili waweze kuleta ushahidi wao vizuri tena mahakamani. Ushahidi wa daktari wakati shauri hili limesikiliza katika hatua za awali chini ya Jaji Mrisha, daktari alizungumza mambo kadhaa na nitayabainisha leo kwenye ule ushahidi, kwa sababu sitaki kuingilia ushahidi proceeding ya kesi mwenendo wa sasa. Daktari alitoa ushahidi mahakamani na kusema kwamba chanzo cha kifo cha marehemu Emmanuel Mlelwa, na Mungu amrehemu, ilikuwa ni suffocation, kukosa hewa. Na wakati wa dodoso cross examination ya mawakili walimuuliza, je, mwili wa marehemu ulikuwa na michubuko? Ulikuwa na damu? Kulikuwa kuna dalili zozote za bleeding, whether internal au external? Daktari aliyefanya postmortem ya mwili aliiambia mahakama kwamba hakukuwepo na michubuko ya kumtengeneza shahidi yule yule aliyetoa ushahidi mahakamani kwamba mwili wa marehemu haukuwa na michubuko na haukuwa na dalili zozote za damu. Amekuja na ushahidi mwingine. Shortly mimi naweza nikasema kwamba mashahidi wa jamhuri ambao wamekuja this time at least kidogo kuna improvement ya kutengeneza ushahidi, kwa sababu ushahidi uliotolewa chini ya Jaji Mrisha na ushahidi unaotolewa sasa kwenye mwenendo wa kesi ni tofauti. Pamoja na kwamba mashahidi wamepikwa, lakini sisi tunaona mwenendo wa kesi umeenda vizuri. Mashahidi wao bado wanashindwa kuprove kesi pasipo kuacha shaka. Sasa baada ya kuonekana jamhuri pamoja na ushahidi wao wa kwenda kuwatengeneza, kwa sababu tunaambiwa waliweka kambi karibu wiki moja, naona jamhuri imefika mahali sasa Imeona mwenendo wa kesi unakwenda vibaya dhidi ya kesi yao, na ndio maana leo tarehe 22 tulitakiwa tuwe mahakamani kuendelea na kesi. Kesi imeahirishwa. Hakuna sababu zozote ambazo zimetena mahakama ipange kusikilizwa kwa kesi hii siku nyingine, na hatujui mahakama itapanga lini. Hawajatuambia kwamba changamoto ya kibajeti au kuna shida gani, hatujaambiwa, lakini tumeambiwa tu kwamba kesi itapangwa wakati mwingine tena. Sasa mimi nimewaiteni leo waandishi wa habari niwaambie mambo yafuatayo. Moja, wazungu wana msemo wao, wanasema justice delayed is a justice denied. Haki iliyocheleweshwa ni haki iliyonyimwa. Hawa watu hawakai hotelini, hawa watu wanakaa katika mazingira magumu, wanashindwa kuonana na familia zao, wanashindwa kufanya shughuli zao. Miaka 5 mahakama ukiuliza wanazungumza habari ya DPP, ukiuliza ofisi ya DPP wanazungumza habari ya mahakama. Mimi leo naomba nitoe wito kwa jaji mkuu. Sisi hatujakataa shauri hili kusikilizwa. Tunachotaka shauri lisikilizwe. Hizi danadana, shauri limesikilizwa chini ya Jaji Mrisha, jamhuri inakuja inafuta, then inaleta mashahidi wale wale. Tunaona kuna njama, tunaona kuna njama ambazo zinaonyesha kabisa mazingira ya hawa watu kutokutendewa haki, na ndio maana nimesema tunatoa wito kwa jaji mkuu. Sisi tuko tayari kuhamasisha umma wachangie fedha ili shauri hili lisikilizwe. That's number one. Lakini pili, natoa wito kwa DPP. DPP aseme wazi na sio kucheza na danadana, kufuta kesi, kufungua upya. Sisi tunataka alete mashahidi wote mfululizo, tusikilize shauri hili. Lakini mara ya tatu tunatoa wito kwa wapigania haki za binadamu, wanaharakati wote wa haki za binadamu. Swala hili la George Benson Sanga na wenzake tulipigie kelele. Watu hawa wakati George Sanga anashikiliwa na jeshi la polisi, hakukamatwa, aliripoti polisi kwa lengo la kwenda kujua mshtakiwa aliyekuwa amekamatwa kwa wakati huo namba moja. Baadaye aliondolewa ili shtaka ili aje mahakamani kutoa ushahidi. Tadei Mwanyika. Mbele yangu ndipo aliposhikiliwa. Mtu ambaye amefanya mauaji anaweza kujisubmit yeye mwenyewe polisi? Hawa watu baada ya kushikiliwa siku ya kwanza na jeshi la polisi walikaa siku 6 bila kujulikana wako kituo gani cha polisi. Vituo vyote vya polisi katika mkoa wa Njombe tulifuatilia, hakukuwepo mahali popote ambapo walikuwa wameshikiliwa. Walipelekwa maalum kwa mateso maalum, na siku walipofikishwa mahakamani dunia nzima inajua walikuwa hawana uwezo wa kutembea, walikuwa wamepigwa vya kutosha ili kukiri wamefanya hayo mauaji ambayo si kweli. Maelezo walioandikiwa siku ile polisi ambayo ni haya hapa, unaona kabisa haya ni maelezo ambayo wao walisainishwa kwa kulazimishwa, kwa shinikizo la serikali ya Chama cha Mapinduzi. Leo tunawatesa vijana miaka 5. Tumeomba tusikilizwe mahakamani. Mahakama na DPP wanafanya hujuma dhidi ya kesi hii. Inakuwaje kesi inasikilizwa miaka 5? Inakuwaje kesi inafunguliwa, inafutwa, inafunguliwa, inafutwa 4 times? Kesi haiishi. Kwa nini? Hila. Mimi nitoe wito kwa wapigania haki wa nchi hii, hebu tuungane na sisi watu wa Njombe tupiganie haki ya George Benson Sanga na wenzake. Ndugu waandishi wa habari, taarifa yangu ilikuwa ni hiyo, na ninaomba umma ujue Hila zinazofanywa kwenye kesi hii dhidi ya George Sanga na wenzake, tupiganie haki yao. Mahakama irudishe hii kesi mahakamani, tusikilize hao mashahidi wao 13 waliobaki, tumalizie, then tuende kwenye defense na mahakama ije iamue. Niwashukuru sana.